Yaani wanashuhudia katika mwendo huu, nani afunga tena, nani atoa kizaka tena, wanashuhudia mbinguni. Sema amen. Maisha yako yanaripotiwa na maelfu za malaika, hautakwepa. Kama ufanyi ibada tena, wanashuhudia. Wewe ni mwenye hasira, yani kuna malaika wanatushuhudia. Na katika mwendo huu, kama utaandika andika, katika mwendo huu yako makundi mane makuu ya watu. Tunaanza hapo. Katika mwendo wa imani yako makundi mane makuu ya watu. Tumeingizwa wa Kongo, wa Tanzania, wa Somalia, lakini hao wote tuko makundi mane. Andika moja, andika, andika. Wako ambao wana mwanzo mzuri, mwisho mbaya. Katika mwendo huu wako ambao wana mwanzo mzuri lakini mwisho mbaya. Walianza vizuri, mikesha, maibada, kutoa zaka, kule mwisho akaviacha. Ana mwanzo mzuri, mwisho mbaya. Kataa maisha hayo. Kataa kwa mkundi watu ulianza mama, umeanza na Yesu dada, unaanza kutoa zaka hapa, unafanya mikesha, halafu ndani ya dhambi tena acha wokovu. Hiyo kundi kataa, kataa. Namba pili, andika, wako ambao wana mwanzo mbaya na mwisho mbaya. Yaani kwa Mungu hana chema, hana chema. Kama ameokoka ni hivyo tu, afungaki, afanye ibada, atoe zaka. Andika, wana mwanzo mbaya na mwisho mbaya. Wako watu Mungu anakosa chema kwao, Mungu anatafuta chema hapati. Wako wadada wa mama watumishi, Mungu akitafuta rekodi nzuri hakuna chochote. Mwanzo mbaya na mwisho mbaya. Kata pia kundi hilo, kata kwa mkundi hilo. Sema mana. Namba tatu, andika, wako ambao wana mwanzo mbaya mwisho mzuri. Wana mwanzo mbaya mwisho mzuri. Wala kanisa bado hafanyi ibada, hafanyi, lakini kule mwisho akaanza mikesha, kutoa zaka, kumtumikia Mungu, kufunga. Lakini mwanzo kama vile hataweza mama, mbona mama amekuwa kama dada hataweza huyu, kama vile mwanzo, lakini mwisho mzuri. Wana mwanzo mbaya mwisho mzuri. Sema amen. Naomba hapo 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 andika mfano. Hapo hapo andika mfano. Sauli au Paulo. Sauli au Paulo ana mwanzo mbaya lakini mwisho mzuri. Paulo alikuwa katili, mtu jambazi, lakini alipookoka, oh, ana mwisho mzuri. Haleluya. Kundi la mwisho, namba 4, kundi la mwisho la watu katika mwendo wa imani. Andika, wako ambao wana mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Yaani kwa Mungu alijilinda, mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Alipokoka tu hakuacha ibada, mikesha, kutoa sadaka hadi kifoni. Ndani ya Mungu amejilinda. Na ufanya mwendo huu, Mungu atubariki sana. Mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Amejikaza, ameacha uzinzi, hafanyi uongo tena, ameacha kila kitu. Huu mwisho mzuri wahitaji uwe nao. Haleluya. Sasa andika chini hapo. Sasa andika hivi. Andika, ili Mkristo afike mwisho mzuri, ili Mkristo afike mwisho mzuri, anahitaji aishi maisha yenye sifa za mwenda mbingu. Ili Mkristo afike mwisho mzuri, ili we mama, we mtumishi, umeanza vizuri, ili kule mwisho usiharibu. Andika, Anahitaji aishi maisha yenye sifa za mwenda mbingu. Anahitaji aishi maisha yenye sifa za mwenda mbinguni. Mungu anataka ubaada msamaha wako, ishi maisha mwenda mbingu, utabarikiwa. Na mwenda mbingu wa kweli, kama kwa semina andika, na mwenda mbinguni wa kweli anahitaji sifa 7 au 8. Wahitaji umuonyeshe Yesu sifa 7 au 8. Ili mchungaji, mwimbaji uliokoko ufike mbinguni, kwa Yesu una sifa 7 au 8. Sasa leo asubuhi tuanze sifa namba 7. Kama ukuwepo kwa semina, kama ukuwepo umepoteza mengi. Andika hapo, andika sifa namba 7. Jioni tunapata sifa namba 8 jioni, usikose jioni. Sifa namba 7 ya mtu ambaye ataingia mbinguni. Tulisema jana sifa ya 6, wahitaji Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu. Nikasema jana hivi, wahitaji kwa Mkristo uliye na haki kamili ya kuingia mbinguni. Halo? Halo? Uwe na haki kamili ya kuingia mbinguni. Ili uwe na haki hiyo ya kuingia mbinguni, wahitaji ujazwe Roho Mtakatifu. Yaani bila Roho Mtakatifu Mtanzania sahau kuingia mbinguni. Wahitaji huyo Roho Mtakatifu. Wahitaji nembo, nembo ya wenda mbingu ni Roho Mtakatifu. Ile chapa, ule muhuri kwamba huyu aingie ni Roho Mtakatifu. Halo? Ule muhuri kwamba huyu ni wetu wa nchi ya mbingu ni Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu hauna haki ya kuingia mbinguni. Mama, sahau. Hata unafundisha meleki, unaomba meleki, ndani mwako hiyo roho unaye? Sema amen. Sasa tuanze sifa namba 7. Andika sasa hivi. Andika, andika. Kama mwenda mbingu wa kweli, andika hivi kila kitu tunaanza hapo. Kama mwenda mbingu wa kweli, kama mwenda mbingu wa kweli, andika, wahitaji uaminifu na utii. Hiyo ndio kiboko. Hata unaenda kwa lugha, unajaza roho, meleki wewe ni mwaminifu. Andika, wahitaji uaminifu na utii. Meleki unafundisha, unajaza roho, karaba kiko rabashanda, sawa, mashankaraboshi karaba karaba yako. Uko mwaminifu, uko mtiifu. Mbona usema amen? Kweli Meleki unafundisha sawa, tutaona hapa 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 maeneo 10. Mungu atakuchekecha chekecha hapo kwenye uaminifu wapo. Mungu atakuchekecha mama, ni hapo kwenye uaminifu. Huu ndio watu, yani watu hapa ndiko cheke cheke, wana Mungu achekecha hapo kwenye nini? Uaminifu na utii. Haleluya. Piga mstari hapo. Kitabu cha kwanza andika Ufunuo Yohana. Tuna vitabu vingi leo. Ufunuo Yohana, Ufunuo 2:10. Ufunuo Yohana 2:10. Andika tena kitabu chetu cha msingi, Mathayo Injili, Mathayo 7:21 hadi 23. Mathayo 7:21 hadi 23.
Hapo bana msingi wetu. Andika tena Mwanzo 39, Mwanzo 39 1 hadi 2. Mwanzo 39 1 hadi 2. Ya, andika tena, andika tena Ayubu 42, Ayubu 42 mstari wa 10, 10, weka koma, utarukia, weka koma, utarukia 12, 12. Ayubu 42 10, koma, yani utarukia 12. Andika tena Zaburi ya 89, Zaburi ya 89 mstari wake wa 8. Andika tena Zaburi tena, Zaburi ya 117, Zaburi 117, 117 mstari wa pili. Zaburi 117 mstari wa pili. Andika tena Yeremia 7:28. Yeremia 7, napapenda sana hapo. Yeremia 7:28. Andika tena Matendo Mitume, Matendo 5:1, 5:1 hadi 6. Matendo ya Mitume sura ya 5 sura ya kwanza hadi wa 6. Okay, andika tena Yakobo, ndio vitabu kama 10. Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Msomaji wangu, tutaanza kusoma hapo, tutaanzia Yakobo 1:17. Ya mwisho Mathayo Injili, andika ya mwisho Mathayo 25, Mathayo 25 21 hadi 26. Mathayo 25 21 hadi 26. Fungua Biblia wote, tuanze pale pa Yakobo. Msomaji, microphone. Fungua Biblia yako wote, Biblia yako fungua Yakobo 1:17.
Nitasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17.
Subiri. Mimi nisome hapo, maana tangu tumeanza semina sijasoma Biblia. Watu sio kasema mbona mgeni asomaki Biblia? Mbona mgeni kila siku amsome some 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 tu. Mbona nisome kaka moja? Maana kanisani kuna watu wana challenge hapa kanisani hapa. Wako watu wanatafuta kila kakosa tu, kakosa tu. Na ukuleta kufundisha wewe. Alafu watu wa challenge yao, mwambie fundisha hapa, haoni chochote. Lakini ndio wa challenge tu. Ule mwenye alisema hivi, ule mkongo alisema hivi, mbona alisema hivi? Njoo useme sasa, njoo useme tuone hapa. Njoo useme hapa tuone. Haleluya. Yakobo 1:17. Maandiko nasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika, kwake hakuna kubadilika. Nasikia raha, kwake hakuna kubadilika, wala hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Wala hakuna kugeuka geuka. Kwa daftari yako andika haraka, kwa daftari yako, kwa daftari, tuko darasani, andika hivi, andika, andika. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu, sababu hageuki.